Mtu wa kitendawili ametangaza ya kwamba anataka kushindana na mimi kule 2022. Mimi nataka niseme hivi, haya mambo nimeyasikia. Kama alikuwa anasema inifikie, mimi nataka nimweleze nimesikia, lakini kwa sasa mimi niko na kazi ya kutimiza, kuhakikisha ya kwamba manifesto ya Jubilee inatekelezwa na mpango wa rais wa Big Four inatimia. Kwa hivyo for the time being I am busy, lakini nimesikia hiyo amesema. Meanwhile, nataka nimuulize ya kwamba mimi sina shida kushindana na yeye kule mbele, lakini nataka nimuulize kwanza awaambie Wakenya ya kwamba na awahakikishie Wakenya ya kwamba akishindwa hatalete kisirani, hatalete fujo, atakubali uamuzi wa Wakenya.
Shida iliyoko Kenya hii sio kubadilisha katiba ati Kenya ndio itulie. The political problems that we have had in this country, it is because of one man refusing to accept defeat after elections. And the problem cannot be fixed by changing the constitution. The problem will be fixed by that man changing his attitude. Na kukubali ya kwamba akishindwa amefanya nini? What he needs are prayers, mentorship and counseling, not change of constitution. And we want him to tell us today, amesema atakuwa kwa kiwanja na ni sawa. We want him to make a commitment to the people of Kenya publicly ya kwamba akishindwa vile ameshindwa mara ile iliyopita, atakubali ameshindwa na aende retire na wachane na sisi. The contest ahead itakuwa ni wale ambao ni Wakristo wanafanya kazi ya Mungu against wale wanapigana na kazi ya kanisa.